Fika Makumbusho na kama kawaida yetu tumekuja kuzungumza soka na kapteni wa mashabiki wote Tanzania Kizinga JR. Brother, vipi?
Poa kama kawa.
Shwari?
Shwari, Mungu mwema.
Nimestajabu sana kukukuta Makumbusho wakati wenzako wote wako Rwanda bwana leo.
Ya, ni kweli wapo wengine wapo kwenye msafara. Mwenyezi Mungu awafikishe salama, wafike salama salmini, na wapo ambao wamejaliwa kufika salama, basi maandalizi yanakwenda vizuri. Mimi sijafanikiwa kwenda, nipo hapa, lakini naamini Mungu akiniwezesha kesho nitaitazama vyema burudani kupitia runinga na mitandao mbalimbali ya kijamii. Ya, nitaifuatilia vyema.
Okay, tuzungumzie kikosi cha Young African kesho kwa mara ya kwanza kitakwenda kuonekana mbele ya macho ya wapenzi wengi wa soka na wachezaji wapya waliosajiliwa pia watakwenda kutambulishwa kesho kwenye mchezo dhidi ya Rayon Sports kwenye ile Rayon Sports Day. Una shauku kiasi gani kuona wachezaji wenu?
Ya, ni kweli tunategemea kukiona kikosi vizuri kikifanya kazi vizuri. Mimi naamini kabisa maandalizi ni mazuri, maandalizi ni mazuri na matumaini ya walio wengi wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, matumaini yetu ni kukiona kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pale nchini Rwanda Amahoro kikipapatuana na Rayon Sport. Tunategemea kuona mchezo mzuri, tunategemea kuziona silaha ambazo viongozi wetu wametuletea zikienda kufanya vizuri pale. Naamini hivyo watafanya vizuri kwa sababu ni silaha ambazo zimekuwa tunaamini, tunaziamini sana kiukweli.
Mmefanya usajili mkubwa. The way ambavyo engineer amefanya usajili ni kama hajapata mafanikio kabisa msimu uliopita. Wachezaji wengi wazuri wanatajwa kutoka kuwa wachezaji wazuri kwa walikotoka. Hii inazungumza nini kwenye msimu ujao, licha ya kwamba mlifanya vizuri msimu uliopita, lakini usajili uliofanyika pia ni mkubwa sana?
Kwenye engo ya kimataifa hatukufanya vizuri kwa sababu tulikuwa tuna kumbuka tulikuwa na tatizo kidogo kwenye upande wa technical bench. Kwa maana mwalimu alikuwa, kulikuwa kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, lakini mwisho wa siku viongozi waliliona, wakaona kuna kila sababu ya kukinusuru kikosi chetu, kunusuru Dar es Salaam Young Africans. Walichokifanya, waliamua kuachana na benchi la ufundi. Wakaachana na benchi la ufundi, wakajaribu kuinusuru timu kwa kuijenga, kuisimamia vizuri, lakini mwisho wa siku mwalimu aliyepatikana aliturejesha taratibu. Ikatokea bahati mbaya nyingine tena, mwalimu yule akatakiwa na timu kutoka huko akawa ameondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu, wakati ambao tayari tumejipanga vizuri na tuna muunganiko mzuri, katokea kidudu mtu katikati, muunganiko ukapotea, timu ikayumba. Lakini sitegemei kuona yale yaliyotokea. Nategemea kuona viongozi wanasimama imara, technical bench wanasimama imara kuhakikisha tutakavyokuwa tumeanza na tumalize vile. Na imani kama Dar es Salaam Young Africans tungeanza na ule moto tulioanza nao, Vital'O kupigwa 7 sijui 8 10, amekuja huyu amechukua ngapi? Yaani ule moto tungeenda nao moja kwa moja mpaka makundi. Mimi naamini tulikuwa tunafika mbali zaidi. Lakini naamini sasa hivi viongozi watalizungumza hilo na wataliangalia vizuri, tutafika mbali.
Naam.
Tutafika mbali sana.
Tumeona timu yenu mara nyingi imekuwa ikiweka kambi hapa nyumbani Tanzania, lakini wapinzani wenu wako Misri kule Ismailia, na wenyewe wakikita kambi kule kwa ajili ya maandalizi. Kizinga, mara nyingi umekuwa ukiangalia kwenye mitandao, umeona maandalizi ya timu zote mbili, kwa maana ya timu yenu ya Young African, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maandalizi vile ambavyo umeona, unaona ni nini ambacho kinakwenda kutokea, yani ana reflect nini kwa msimu unaokuja wa NBC Premier League, lakini pia michuano ya kimataifa?
Maandalizi ni mimi nimeona kwa upande mmoja tu, Dar es Salaam Young Africans. Simba sijaona zaidi ya kuogelea. Kwa Simba sijaona zaidi ya kuogelea. Wewe umeona nini?
Umeona mazoezi na mechi ya kirafiki Simba ameshinda 2.
Mazoezi, mechi ya kirafiki umeona tu wamekuonyesha kipande cha magoli. Goli la kwanza na goli la pili. Lakini hujaona zile touch, hujaona huyu mchezaji mpya anagusa vipi, hujaona vipande vingi sana. Zaidi ya hapo unamuona Soa anaenda kufunga na huyu sijui Pajabi sijui nani anafunga na yeye. Tofauti na kipande hicho hujaona kitu chochote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akazungumzia maandalizi, hata msemaji Ali, nani Ahmed Ally.
Hawezi kuzungumzia maandalizi na kambi inavyoendelea kule kwa sababu hayupo kule. Kwa kwangu mimi nazungumzia Dar es Salaam Young Africans ambao nimewaona mazoezi yao, kila kitu kinachofanyika nimeona, zile tachi za wachezaji, unamuona kabisa Musa Barakonte mambo yake pale, unamuona unaweza ukamuona Mohamed Doumbia, wachezaji wengi una Kouma, unamuona bwana mdogo Casemiro, unawaona wachezaji wengi wazuri.
Ouma, Miro. Ni zile clip ndo zimewachanganya sana wananchi.
Sio klipu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimebahatika kidogo kuchungulia mazoezi pale. Nimekwenda pale, nimepata nafasi, nimeangalia mazoezi, ule moto nilivyouona mimi niliogopa sana. Na mimi nikwambie kwa namna nilivyoiona Dar es Salaam Young Africans, japokuwa timu zingine sijaziona, naamini kabisa kuna uwezekano wa Dar es Salaam Young Africans kwenda kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja.
Yani unbeaten.
Unbeaten, naiona kabisa. Naiona.
Licha ya Simba kufanya usajili mkubwa wakina Soa, wakina Bajaber, Neo Maema anatajwa kujiunga na club, lakini pia wakina Morris.
Usajili, Simba hajawahi kufanya usajili mdogo. Anafanya usajili mkubwa. Lakini nini kinawakwamisha? Unafanya usajili kwanza, kamati yako ya usajili. Ushawahi kuona kamati ya usajili na watu 16? Watu 16 mnajadili nini? Alafu unamleta mchezaji aliyokuwa bora. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kama walifanya usajili uliokuwa bora ni msimu ulioisha. Wameleta wachezaji ambao wamewafikisha mpaka fainali. Si umeelewa? Pamoja na kuwafikisha fainali, wamepoteza kila kitu. Si ndio? Kama wamepoteza kila kitu, hakuna kitu ambacho kwa watu wanaojua mpira kimefanyika cha hovyo kama kuhakikisha wanaondoa wachezaji takriban 10 na kitu.
Ndio.
Kama unaondoa wachezaji takriban 10 na kitu kwenye timu yako, unarudi kule kule kwenye ujenzi wa timu. Kwa hiyo tukubaliane hapa, mnyama anajenga timu, Yanga anaboresha timu, si umeelewa? Kwa hiyo waache waendelee kujenga. Wakati wewe unajenga, mwenzako anaboresha, alafu anaendelea kujikusanyia vikombe. Kwa hiyo sisi vikombe viko kwenye mikono yetu kwa kuwa tunaboresha, ila wao havitakuwa kwenye mikono yao kwa sababu wao wapo kwenye ujenzi. Ukiangalia first 11 ya timu yao au ukiangalia hata timu ile iliyocheza na Yanga ndani ya dakika 45 ikapoteza mchezo. Ile ilikuwa ni timu bora kwa sababu msimu wa juzi wameishia nafasi ya tatu kwenye ligi. Msimu huu uliomalizika wameishia nafasi ya pili, tena dakika 45 za mwisho ndio zimewakosesha ubingwa. Kwa moja kwa moja nachokiona mimi, huwezi kuwaondoa wachezaji wote kiasi kile kwenye first 11 ya timu ambayo ilicheza na Yanga ikapoteza kwa goli mbili. Ni wachezaji takriban watatu wameondoka: Shabalala, Ngoma, Che Malone Fondoh. Hawa ni wachezaji ambao walicheza wote watatu, si ndio? Alafu hao wote wameondoka wachezaji watatu. Angalia Yanga ameondoka nani? Pale ameondoka mtu mmoja tu, Khalid Aucho kwenye kikosi kile cha first 11. Ukiangalia na watu waliokuwa benchi kuna wakina Mavambo nao wameondoka. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wamecheza na Yanga wameondoka, lakini Yanga ameondoka mchezaji mmoja tu. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Yanga bado kiko imara vile vile. Kwenye first 11 ameondoka mchezaji mmoja. Ukiachana na waliondoka kina Azizi Musonda mechi za nyuma huko, lakini tunazungumzia mechi za mwisho zile ambazo Yanga anafanya vizuri bila hao wachezaji, mpaka tunakuja kucheza mchezo wa mwisho tunakuja kushinda tukiwa tuna mchezaji mmoja tu ambaye ndo amekuja kuondoka. Kwa hiyo Yanga anaboresha kikosi anacho imara ambacho hata kama angeacha kusajili kwa msimu huu kilikuwa kina uwezo tena wa kutetea ubingwa wake.
Lakini usajili wa Simba pia umeuona, kwa maana ya wachezaji wao ni wachezaji ambao wameshacheza na kuprove kwenye ligi kubwa. Mchezaji kama Jonathan Sowah amekuja nyumbani hapa amefanya makubwa tu. Mchezaji kama Neo Maema tunaona anaendelea kutia kamba huko kwenye chani na vitu kama hivyo. Kizinga, hii haikuogopeshi na kuona kwamba pengine msimu ujao watakuja wamejipanga zaidi?
Ndugu yangu Maema amefunga goli ngapi chani?
Katia moja.
Kati ya moja. Shabalala na goli ngapi chani?
Moja.
Kapombe kwa mtu wa kawaida sana huyo.
Moja. Kwa hiyo hao ni wa kawaida.
Mzize ana goli ngapi?
Mbili.
Yeye na Mzize nani bora? Mzize ni bora kwa sababu ana chuma mbili, si ndio? Kuna mchezaji mmoja ametoka benchi juzi, kama ulimuona. Anachezea timu gani ile pale Angola? Katokea benchi.
Na unaambiwa ni striker ambaye anacheza kwenye timu ambayo tunakwenda kukutana nayo sisi Yanga. Katokea bench kaingia katia chuma mbili, si ndio? Kuna goli mtu anafunga goli limekuja tu kichwani, kama goli lilomkuta mchezaji wa Simba nani? Alifunga goli la pili sijui Pajabi sijui pa nani yule.
Jabir.
Si gonga imegonga gonga imegonga gonga imemdondokea mwenyewe yuko peke yake kwenye box ameweka. Alafu useme kwamba striker limeanza kutupia. Kiasi kwamba hata wewe unaweza.
Kwa hiyo Neo Maema ni mchezaji wa kawaida Kizinga.
Sana. Hawezi kukupa wachezaji. Ngoja nikwambie kitu. Wachunguze vizuri. Nenda kawaulize mpaka sasa hivi wamemnunua mchezaji gani? Yaani mchezaji ambaye wametia hela wamenunua ni nani?
Simba.
Hapo ndipo wanapokuwa wanashindwa na Yanga. Yanga anahitaji mchezaji sasa hivi anatia hela.
So amechukua Lassine Kante lakini
wamemnunua bei gani? Aliyekuambia wamenunua mchezaji kutoka kwenye timu nani?
Bwana.
Ofa nyingi walizokuwa wanamuofa mchezaji walikuwa wanaomba achukuliwe kwa mkopo. Ndio maana unaona Mamelodi Sundowns wamewapa wachezaji wawili kwa mkopo, wachezaji ambao hawana nafasi. Kwa mfano angalia pale Dar es Salaam Young Africans au pale pale Simba. Ichunguze Simba vizuri. Kuna wachezaji hawana namba. Sawa? Yaani kuna mchezaji msimu unaanza mpaka mwisho namba hana pale. Umeelewa? Lakini huyo huyo mchezaji umchukue wewe umpeleke kwenye timu nyingine kwa mkopo, amchukue. Ndo hao wachezaji. Hivi wewe ndugu yangu unamuona yule mchezaji ambao walimtambulisha awali kabisa, Rushaina. Yule Rushaina unaweza Rushaina Manara.
Rukrushain.
Hivi yule ukamweka awe beki amziwe Clement. Kweli? Na anavyoramba lips vile.
Kweli Clement sio wa kwenu, tutakuja kwa Clement.
Tutakwenda ndani, nimekutolea tu mfano. Useme sio kwetu kwa sababu klabu haijathibitisha.
Wewe kuna mchezaji anaitwa Verratti huyo. Handsome boy smart, lakini kazi yake uwanjani sio poa.
Ndio nakwambia kwamba klabu kwanza haijathibitisha kuhusu Clement. Jambo la pili, huyo Rushaina umweke pale akamziwe Clement. Yaani unalamba lips afu Clement umziwie. Wamekuja watu wenye sura ngumu shehe. Yupo pale mtu anaitwa Chamuka Labu. Mwitu jitu msitu naliona kabisa limeenda hewani. Lakini kati kati ya mapaja yake Clement huyo akapita. Akaweka. Huyo Chemaloni Fondo kageuzwa kama kalai nani viazi kwenye kalai. Clement akaenda akafanyaje? Kwa hiyo sioni, mimi nakwambia kabisa. Na watazama Azam kwa jicho la ukaribu sana, sio la mbali. Kwamba Azam huyu atakuja kuwa nyuma yetu msimu ujao.
Azam kakatoka kupigwa juu na JKT leo mechi ya kirafiki.
Hiyo ni mechi ya kirafiki shehe. Tofauti na mechi ya ligi. Ni mechi ya kirafiki, lakini nawaona Azam wakija kushika nafasi ya pili nyuma ya mgongo wetu msimu ujao. Kwa sababu wasitegemee kuona mchekea pale. Kuna jitu limekuja pale namba 9 ile ya maana kutoka Kongo. Yanaibukaga tu from nowhere kama kina Mayele. Wewe shahidi uliona Mayele alivyokuja, nani alikuwa anamtaka? Sisi tulikuwa tunamtaka Makambo. Makambo Vichi akiingia na tujajira pale kati. Lakini ngome kaja kupinduka first 11 Makambo. Baadaye mwalimu anakuja kupindua meza. Mayele kwenye mchezo wa Hisani sio ulikuwa ngao ile, akawaweka na akachukua utawala moja kwa moja mpaka leo. Kwa kuna watu wanakuja, mimi nikwambie tu kwamba wacha inyeshe tuone panapovuja. Wamesajili na tumewaambia ni wakati wa kufanya usajili. Acheni kusikiliza maneno ya propaganda. Anakuja mtu anataka kuweka mkataba kwenu, unakubali kumpa mkataba wa jezi, anawaambia nitakusajilieni mchezaji mkubwa Fei. Lakini mwisho wa siku hamna kitu. Hawaoji hawa watoto hawa. Nawaambiaga kina Mandala muoji. Kwa nini Jeruti aliwaahidi atawasajilia Fei?
Aliwaambia mchezaji mkubwa wanaompenda, hakutaja jina.
She, mimi naonyeshwa kabisa meseji kutoka kwa GB64 imetoka kwa Jeruti. Ikionyesha Jeruti anamwambia GB64 kaa kwa kutulia mdogo wangu.
Fei Ndio.
Fei wa kwetu. Huyo tulishamalizana naye. Mzigo tulioweka hakuna timu yoyote Tanzania wa kuweka mzigo ule. Akanionyesha hivi na Mandala naye akanionyesha, ukasambaziana message. Nikajua kweli Fei amekwenda Msimbazi. Lakini kuja maskini ya Mungu kumbe hela hata hawana. Unamtaka Fei kwa pesa za kukopa? Na nikwambie kitu kimoja. Hii nenda kawaambie kabisa. Namwambia Zaka za kazi, kama kuna sehemu mnatakiwa kufuatilia haki za Faisal ni kwenda mahakamani kudai fidia ya jina na namba ya Faisal walioitumia kuhusu kutuliza mgogoro wao ndani ya familia yao. Huwezi kuona mgogoro moto na waka ndani ya Simba alafu unamtumia Faisal Unatumia jezi namba 6 unaiwekea nakshi za Kizanzibari.
Sasa lakini jezi namba 6 sio ya Faisal. Faisal hajawahi kucheza Simba.
Nisikilize, wametumia jezi namba 6 ya Faisal kuhakikisha wanatuliza ghasia iliyokuwa ndani. Jezi namba 6 wanaiwekea mandhari ya Kizanzibari. Wewe ulihisi nini?
Kwani Zanzibar Faisal peke yake ndio anavaa namba 6?
Jibu swali, ulivyoiona namba 6 jezi alafu imewekewa nakshi za Kizanzibari, wewe ulihisi nini?
Mimi nilijua mkataba Betway yule na una herufi 6 ule.
Ah, sio kweli, usio muongo. Umemuona huyu? Sio muongo bwana. Nataka nikuulize swali la pili. Yanga wanaposti kwenye ukurasa wao wanasema ofa nono imekubaliwa.
Watu walijua ni Mzize, lakini kumbe mimi nilijua Mzize.
Unakumbuka? Wewe ulijua ni nani? Ulijua Mzize?
Pale nilijua Mzize.
Ahmed Ally alijua ni nani?
Ahmed Ally alijua Mzize.
Hey. Alijua Mzize na akaandika kwamba tayari zoezi la kijana wetu tumelimaliza, amepata timu.
Ndio.
Kumbe maskini ya Mungu Ali katega mtego bomu kuwanasa wale wote wahalifu walioko wanamtia kichwa yule mama. Na naye Ahmed Ally na mzee wake, mzee nani yule dalali, wote wakaingia kwenye mtego.
Ndio.
Tukakamata wote wahalifu. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hata wewe awali kabisa, na sio wewe, hata mimi niliamini kwamba Fei tayari amekwenda Simba kwa sababu ni jezi namba 6 imewekwa, imetiwa nakshi za Kizanzibari, na Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania waliamini kwamba Jayrutty ameanza kazi kwa kumpola Fei. Sio, umenielewa?
Ndio.
Nawe pia acha unafiki, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua Fei amekwenda Simba pamoja na mimi, lakini kumbe la hasha, wamemtumia Fei kutuliza ugomvi. Waliona Mwigulu Nchemba peke yake hatoshi.
Ndio.
Kwa sababu walimuomba Mwigulu kwa lengo la kutuliza ghasia. Mwigulu akachukua soa akawapatia bure bila hata kutoa tamia. Mchango wangu kwenye kutuliza ghasia na wapeni soa bure.
Ndio.
Sawa. Sasa miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kwenda kudai fidia hata mahakamani ni pamoja na Azam na Fei mwenyewe. Ni muombe Fei bwana mdogo, kama una mwakili wako na mwanasheria wako, hakikisha anakwenda kusimamia haki yako. Huwezi kutumika wewe kutuliza ghasia ya watu alafu usipewe hata shilingi 100.
Amtumie Jasmine tu.
Kama anaweza ndio Jasmine mwanasheria yule. Aende hata kasi. Jasmine anaweza kaenda kasi akashinda kesi. Sababu Simba pale hawana mwanasheria mpaka sasa hivi. Mwanasheria nani pale?
Turudi kwa Clement Mzize. Inazungumzwa kwamba Young African mnambania kijana, ofa zinakuja, mnapindua. Jasmine analalamika. Mnataka nini Yanga?
Kwanza nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja. Clement Mzize ni mali ya Dar es Salaam Young Africans. Ana mkataba wa miaka 2, sio? Kama ni mkataba wa Clement Mzize na Yanga ni miaka 2. Ofa ya mchezaji kwa timu zinazomtaka mchezaji zinapaswa kisheria ziende wapi?
Kwa timu inayomiliki.
Timu inayomiliki. Dar es Salaam Young Africans inapata ofa ya kwanza, ofa ya pili, ofa ya tatu. Inamuonyesha bwana mdogo, bana, ofa tuliyopata kuhusu wewe hii hapa. Si ndio utaratibu? Unaonaje? Bana, hii nimeipenda hii. Hii ya Misri hii nimeipenda, hii hela nyingi. Basi sawa, vuta subira kidogo. Hii michuano ya Chani inaweza ikawaleta waliokuwa wengi, kwa sababu jicho la watu wengi hasa mpaka Ulaya wapo wanaangalia Chani inafanya nini. Sawa, kwa hiyo vuta subira. Bwana mdogo anasema sawa. Wakati watu wa Misri wanaendelea kukoleza moto kwa kupitia mwanadada yule, huku wakimwahidi donge nono yule mwanadada kwamba kiasi kadhaa utapewa kama utafanikisha dili la Clement.
Mwanadada ameahidiwa nini Kizinga?
Anaahidiwa ofa nono ya zawadi kama endapo atafanikisha dili la Clement. Sasa utaratibu hauko hivyo. Hii ni klabu na utaratibu wake. Ofa ile hawawezi kumwachia mchezaji. Haya, kwa mfano ukimwangalia wale Alismailia, sijui ni Alismailia au ni timu gani?
Almasri.
Almasri. Wale ofa waliotoa imeonekana kuwa ni ofa ndogo kuliko ofa ya Esperance ya Tunisia, kuliko ofa ya timu kutoka Qatar. Sasa kipi bora wewe kama ndo mfanyabiashara na umemwambia bwana mdogo vuta subira, wanakuja wengi tu kwa kiwango ulichokuwa nacho na kupitia michuano hii itakupushi. Kwa Dar es Salaam Young Africans wako kwenye utaratibu wa kuhakikisha bwana mdogo anapata na klabu inapata. Kumbuka Yanga haiwezi kumbania mchezaji. Huyu mchezaji ametoka mbali sana. Yaani wewe umekuja kumjua tu hapa. Waliomtoa huko mchezaji mwenyewe anakutajia nimetoka huko, mpaka kataja timu ya Kariakoo imemchukua imemhifadhi.
Na anakuambia maisha yalikuwa magumu na kwenda mazoezini. Mimi najua. Kwa mfano, mimi kuna kijana nimempeleka pale Yanga B. Anafanya mazoezi. Na namwambia kubali kuumia. Hakuna kitu cha mchekea. Anatoka na 600 anapanda gari, anakwenda nyumbani, akirudi anapanda gari. Hivyo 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 hivyo. Unatoka mazoezini upewe msosi. Wewe unafanya mazoezi, ukimaliza tukutane kesho. Kiwango chako, kipaji chako kitakuja kukuletea mafanikio baadaye. Clement anaumia, anapambana sana hapa ili apate nafasi. Lakini kipaji chake Mungu amemjalia, watu wakaja wakamuona. Ni mchezaji mzuri, unaweza ukamsimamia. Wewe umekuja kumsimamia baada ya kumuona Yanga. Kwa hiyo unatakiwa uwaheshimu wale wanaomiliki yule mchezaji. Umeelewa? Kwa sababu ukiwaheshimu wewe mwenyewe utakuja kupata fedha nyingi kupitia mchezaji. Lakini unapotaka kuwadharau na kuwakashifu viongozi wa Yanga kwamba viongozi wa Yanga wana roho mbaya, unaishutua Afrika. Unawatangazia ubaya. Wewe unategemea utapata nini? Mimi nakuahidi, ili ujue kwamba wana Yanga tunanongwa. Huyu mwanamama kwenye dili la Mzize, labda alipo na Mzize. Lakini kupitia kwenye dili la Mzize kwa Yanga hapati hata 100.
Bwana wewe.
Ndio nakwambia ili ujue kweli sisi tunanongwa. Yaani kupitia Tunayo.
Yaani roho mbaya mnayo kweli.
Kwa mtu ambaye hatumuelewi, anatuchafua. Yaani Clement Mzize ametoka wapi kuja kumjua sasa hivi? Alafu unashindwa kuwa na shukurani. Ndio maana tunawaambia mara nyingi wachezaji, tafuteni watu wenye uelewa. Tafuteni watu wenye uwezo wa kukusimamieni. Tafuteni watu ambao wamesoma na wanatambulika na FIFA.
Lakini yule ndo alimsimamia Mayele ujue.
Kumsimamia Mayele sio issue. Sasa kamuulize sasa hivi anamsimamia?
Amsimamii.
Kwa nini amsimamii?
Lakini alifanikisha dili lake.
Hujajibu kwa nini amsimamii?
Sasa hiyo siwezi kujua.
Ndio ujue kwamba anagubu mwanamama yule.
Ah, kumbe.
Hii Anagubu ndio.
Jasmine anagubu. Bwana wewe.
Kwa sababu wewe umemsimamia mchezaji. Fanya ukaribu na mahusiano mazuri na klabu inayomiliki mchezaji. Usilazimishe. Hapa kwenye swala la Clement Mzize hakuna huruma ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Hapa yuko busy huko na mambo yake ya uchaguzi. Hapa kwenye hili la Fei usitietie huruma kwa Tanzania. Usitegemee kwamba utana hili mama atakusaidia wewe kama alivyowasaidia watu wengine kwa Fei.
Bana, tuzungumze kubwa ambalo linazungumzwa kwa sasa kwa maneno mafupi sana Kizinga. Young African wametupia mapene kwenye kampeni ya CCM na wamechangia milioni 100. Imezua taharuki kubwa sana, baadhi ya mashabiki wameanza kuchoma jezi, lakini wengine wakiwa wana mrengo tofauti pengine na hicho chama ambacho Young African wamekichangia, kwa sababu Young African ni ya wanachama. Hii imezua tafarani jana, mtandao kama ulisheki kidogo hivi, na wa Young African mashabiki wao walikuwa wana trendi sana kuona kwamba wamechukizwa na lile tukio kwa sababu pengine hawakushirikishwa na uongozi. Wewe kama Kizinga, mtazamo wako ni upi kwenye lile?
Kwanza nataka nizungumze kitu kimoja. Nimesikitika. Nimesikitishwa na hao watu ambao wameonekana wakichana jezi na wengine wakilalamika. Kwa nini nimesikitika? Ukichunguza vizuri, kuna chama pinzani, yani mpinzani wa CCM ndo anayechochea hili jambo pamoja na mashabiki wa Simba. Hawa ndo wanaolikuza hili jambo. Sio, umeelewa? Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans kuchangia chama kutoa milioni 100. Waswahili wanasema unapojua kupokea basi jua na kutoa. Sio, umeelewa?
Kizinga?
Na maanisha kwamba Dar es Salaam Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimepokea sana kutoka huko. Umeelewa? Yaani tumenufaika sana na kupokea kutoka kwa viongozi wa chama hicho.
Bwana, unamaanisha nini hapo?
Tumepokea fedha hata msimu haujaisha kutoka kwa Dr. Mwinyi, Rais wa Mapinduzi ya serikali ya Zanzibar. Tumepokea milioni 100. Wewe shahidi uongo? Makombe anakwenda pale matano yote. Milioni 100 tukupewa.
Mlipewa.
Yule ni rais wa nini?
Wa Zanzibar, serikali ya Mapinduzi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni CCM yule. Umeelewa? Ni miongoni mwa viongozi wa chama tumepokea.
Ndio.
Na ili wana Yanga walijue, acheni kuyumbishwa na watu ambao wasiotakia mema Yanga. Umeelewa? Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia zawadi ya ongezeko la kiwanja ili tujenge. Huyu ni kiongozi wa nini?
Wa serikali.
Wa serikali, na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Si ndio? Tumenufaika. Chama cha Mapinduzi kimetengeneza viwanja vingi. Nyinyi ambao mnaupenda mpira mmekuwa mkishiriki. Kama mnakataa, Acheni kutumia na viwanja vya CCM. Si mnavitumia? Kwa nini mnavitumia?
Kwa hiyo hapo unazungumza na wanayanga wenzako sasa ambao wamechukia.
Nazungumza na wanayanga. Na nazungumza na wanayanga na wale ambao sio wanayanga. Kuna mtu mmoja kibaraka wa chama pinzani, nimemuona anachana jezi, anaongea maneno mengi, anatukana. We nani kwenye Yanga unachana jezi? Haya, hicho chama chako unachokipigia wewe promo. Nikuulize wewe swali, hicho chama chako wewe ambacho kimekufanya ukachukua jezi ukachana, chama chako msimu huu kimesema hakitagombea, si ndio? Kama hautagombea, hautashiriki kwenye uchaguzi mkuu. Ina maana wewe unashiriki kunyima haki za wanachama wako ambao wana haki ya kuwapigia kura watu wao, si ndio? Yule mtu ambaye yuko tayari kumpigia mgombea wake wa chama namba 2 kinacholeteana upinzani na CCM, chama kimekataa kupeleka wagombea, huyu mtu anampigia kura nani? Anaweza kasema kwa sababu wagombea wangu hawapo sipigi kura. Hujainyima haki ya mpiga kura huyu, umenyima. Kwa hiyo kama unathamini, achana na mambo ya Yanga, nenda kapambane kwanza na chama chako kilete wagombea. Unamkimbia mpinzani. Ngumi umepigana mara ngapi? Vita ya hii ya ngumi wewe na CCM umepigana kwanza leo?
Kwa hiyo mnavyoitwa kwamba nyinyi ni timu ya hicho chama shega tu, yani mnaona fresh.
Sawa tu. Sio. Ndio. Kwani sisi na CCM wewe utatugombanisha? Tuacha sisi CCM ndio. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo ikitokea chama kingine pengine kimehitaji mwachangie, mtakuwa tayari kwa wewe binafsi kama mwanachama wa Young Africa?
Mimi binafsi kwanza tutakichunguza hichi chama. Wewe umechangia nini kwa Yanga? Ili wewe upate. Na ili niwaambie, kama wewe umeumia Yanga kutoa milioni 100 kuwapa CCM, na wewe leta chama chako, lakini tutaangalia umechangia nini Yanga.
Lakini FIFA hawataki siasa iingiliane na mpira.
Hiyo sio siasa. Hiyo sio siasa. Kwani wewe nikuulize swali.
CCM ni chama cha siasa.
FIFA inasemaje kuhusu CCM kutoa fedha kuwapa Yanga? Rais kutoa fedha kuwapa Yanga.
Yule ni rais, sio yule pale sasa anakuwa unamtenganisha yeye na chama chake.
Inasemaje? Mimi nakuuliza, nijibu kwanza. CCM, Chadema, Kafu, mmoja wao wameamua sasa, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wanatembeza tofali la ubingwa, wacha na mimi nikachangie kwenye tofali la ubingwa, au wacha nikachangie kwenye ujenzi wa uwanja wao. Ukiamua kutoa hivyo, FIFA inasemaje au CAF kuhusiana na hawa kutoa kutupa sisi Yanga, wanasemaje?
Lakini Kizinga, wanachama wanasema tofali la ubingwa limeenda CCM.
Kwa nini huyu anayesema tofali la ubingwa limekwenda CCM, nenda kamwambia hivi, Rais Mwinyi kiongozi wa CCM alitupa milioni 100.
Kwa hiyo mmemrudishia milioni 100 yake.
Zimerudi milioni 100 zake zimerudi.
Amesema mumlipe.
Sio amesema sisi tumetoa kwenye chama chake. Shida iko wapi?
Kwa hiyo sio zile hela za tofali la ubingwa.
Sio tofali za ubingwa. Tofali la ubingwa pesa zake ziko chini ya mikono ya muuza matofali Ibrahim Samuel.
Ndio.
Yule ndo anayeshikilia biashara hiyo. Atakwenda kutoa mapato na matumizi. Siku ya mkutano mkuu ndo atatoa fedha alizokusanya yeye ni kiasi gani.
Kwa hiyo unawatoa shaka wale waliochangia tofali la ubingwa kwamba pesa zao hazijaenda kwenye hicho chama.
Na watoa shaka tena na kutoeni shaka kweli kweli. Fedha za tofali la ubingwa ziko pale pale. Anayezishikilia na anaendelea kuuza matofali ya tofali la ubingwa ni Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Huyu ndo mwenye haki ya kuruhusu. Umeelewa? Dar es Salaam Young Africans imeingiza fedha nyingi sasa hivi kuliko timu yoyote Tanzania. Ukiacha hiyo milioni 100 tuliopewa na Rais Mwinyi, Yanga ni juzi tu hapo amekwenda kukusanya fedha nyingi kutoka kwa SportPesa kama hongera na pongezi ya ubingwa, si ndio? Juzi hapo siku hazijaisha nyingi, Yanga kasaini dili kubwa ambalo liliweza kuwadanganya watu wengi kwamba no, ofa nono imekubaliwa, mpaka msemaji wa Simba naye akaingia kwenye mtego naye akapitiwa. Kumbe ni ofa kubwa, Yanga anasaini dili na SportPesa. Umeelewa? Kwa fedha ni nyingi sana ambazo Yanga amekusanya kiasi kwamba hizo zilizotoka hazitoki kwenye tofali la ubingwa. Tofali la ubingwa fedha zake ziko pale pale, haziguswi hata shilingi 100. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo unawaambia nini watani zenu ambao wenyewe hawajatoa mchango wao kwenye hicho chama?
Kwanza nachowaambia mimi, waendelee kuishi hivyo hivyo na kuto kushirikiana. Na niwapongeze viongozi wa Yanga. Maisha yako yote, hata wewe jitahidi sana kuwa karibu na watu ambao wanakuthamini. Sawa? Watu ambao wanakujali. Nenda kawaangalia hawa. Wako nyuma sana hata kuisaidia serikali kwenye mambo ya kijamii.
Sasa serikali ni chama Kizinga.
Nisikilize basi, mimi nazungumzia kwenye mambo ya kuisaidia. Nataka nikuulize, ulishawahi kusikia lini wamechangia labda taasisi ya Moi mifupa sijui nini nini?
Okay.
Lini umesikia wamechangia? Lakini kidogo nasikia JSM ametoa milioni 100 kwa kuchangia taasisi ya Jakaya Moi.
Sasa GSM taasisi.
Nisikilize, Yanga wamechangia kiwango kadhaa Kushirikiana na kampuni sijui fulani wametoa kiwango kadhaa. Tunajitahidi kuwa karibu na jamii na wale wanaotuzunguka. Kama inakuwa labda serikali au chama au watu fulani wanajitoa kutoa fedha kuchangia mfuko wa klabu au kuchangia hichi, kuchangia kile, we nani? Ndio maana nikasema Waswahili wanasema kama unajua kupokea jua na kutoa. Sisi tumepokea sana kutoka kwenye hichi chama na watu wanaokimiliki hichi chama na viongozi wa hichi chama. Sasa sisi tukitoa kuna ubaya gani? Inachokuja hapa cha kwanza ni watu wa Simba ambao wao hawana mwanachama hata mmoja.
Simba wanasika nini Kizinga hapo?
Nisikilize.
Ndio.
Hawa ndo wanaozungumza sana, wavivu wa kushirikiana na serikali, wavivu wa kushirikiana na viongozi wa chama. Umenielewa? Sisi hatukatai vyama vingine, tunajua kuna wanachama, kuna mashabiki ambao wako kwenye hivi vyama vingine. Sawa. Kama unahoji kuhusu hilo, sisi tunachokwambia, sisi chama hichi kupitia viongozi wao wametuchangia sana, wametupa sana, hususan mwenyekiti wa hichi chama ametuchangia sana. Miongoni mwa watu ambao wamepata fedha nyingi za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni sisi Yanga.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo
Angalia, tunamfunga Vitalo. Tunakuja kuifunga timu ya wapi? Si Somali, sijui wapi wale, si Ethiopia. Tumekusanya fedha nyingi mpaka tunakuja kuingia makundi. Fedha nyingi zimetoka kwa mwenyekiti wa chama. Nani mwingine ametupa hela? Leta chama chako nawe tukukague. Kama umeichangia Yanga, sisi tuna shida.
Kwa mkichunguzwa na FIFA mkifungiwa fresh.
Tuchunguzwe vipi? Wanatuchunguza vipi?
Siasa na football hapo.
Siasa nini? Sisi tumechangia chama.
Cha siasa.
Sisi Cha siasa vitu gani? Sisi tumechangia chama, juhudi za mama hizi.
Kizinga, asante sana.
Wewe unataka kunitia shoti.